Naishi katika jamii inayobadilika kwa kasi, na kadri jamii inavyobadilika ndivyo pia na mahusiano ya watu yanavyobadilika. Leo nitazungumza mada kuhusu uchumba, na mada hii kwa sehemu kubwa inawahusu vijana. Kwa nini nimependa kuzungumzia mada hii kuhusu uchumba? Ni kwa sababu katika huduma yangu ya ushauri na mafunzo mbalimbali ya ndoa nimejifunza kwamba matatizo mengi yanayotokea katika ndoa nyingi za vijana wengi sasa hivi, ukifuatilia sana na ukisikiliza kwa makini, asili ya matatizo iko huku walikotoka. Na kwa msingi huo nimeona ni vizuri nizungumzie hii mada ya kuhusu uchumba. Na katika mada hii kwanza nitazungumza utangulizi, nitatoa utangulizi kuhusu swala zima la uchumba, halafu nitazungumzia mambo ya kuzingatia wakati wa uchumba, lakini pia nitazungumzia swali kubwa ambalo vijana wengi huwa wanajiuliza, nitajuaje kwamba huyu ndiye? Nitaweza kulizungumza jambo hili, na pia tutazungumza mambo kadha wa kadha ambazo ni sababu batili za kutaka kuoa au kuolewa ambazo vijana wanapaswa kujiepusha. Kwa kuanza, nianze kwa kusema tu kwamba uamuzi wa kuoa au kuolewa ni uamuzi muhimu zaidi na ni uamuzi mzito kuliko uamuzi wa kununua gari au uamuzi wa kununua nyumba. Ndoa ni uamuzi muhimu sana mtu anaofanya kuhusu maisha. Unapoamua kuolewa, unapoamua kuoa, ujue unafanya uamuzi unaohusu maisha yako. Kwa hiyo, utulivu, umakini na maongozi ya Mungu vinahitajika ili kuwezesha wewe kijana kufanya maamuzi makini, kwa sababu tatizo kubwa ambalo limejitokeza, vijana mnakosa umakini, mnakurupuka. Ni muhimu kuzingatia kuwa chochote kinachotokea kabla ya ndoa ndiyo kitakachotokea wakati wa ndoa. Kama mchumba wako alikuwa na hasira wakati wa uchumba, basi ujue mkioana basi atakuwa na hasira zaidi. Kama alikuwa muongo muongo tu hivi mlaghai laghai, basi ujue akiingia kwenye ndoa, akishakuwa mume, pia tabia hiyo isiposhughulikiwa mapema itaendelea kukua zaidi. Kama si mwaminifu, yani katika hatua tu za uchumba mtu anaonyesha kutokuwa mwaminifu, ujue huyo hata mkioana bado ataendelea na tabia hiyo, tena itakuwa balaa zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia kwamba utulivu, umakini na maongozi ya Mungu vinahitajika sana katika kipindi hiki. Unajua, ni muhimu kufahamu kwamba mtu yeyote hawezi kuwa tofauti na maamuzi anayoyafanya. Kwa hiyo maamuzi unayoyafanya leo ndiyo atakayotoa dira ya maisha yako. Kwa hiyo uamuzi unaofanya leo kuhusu ndoa unayotaka kuingia pia ndiyo itakayokuwa dira ya maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu kufanya maamuzi makini ili baadaye isije ikazaa ukajikuta unafanya maamuzi yasiyo sahihi kwa wakati usio sahihi na kwa mtu asiye sahihi, na matokeo ukajikuta unajuta maisha yako yote. Kwa hiyo nirudie kusema kwamba maisha ya mtu yeyote hayawezi kuwa tofauti na maamuzi aliyoyafanya au anayoyafanya, kwa sababu mtu siku zote atavuna anachopanda. Nirudie kusema maisha ya mtu hayawezi kuwa tofauti na maamuzi aliyoyafanya au anayoyafanya, kwa sababu siku zote mtu huvuna anachokipanda. Ndugu zangu vijana, pamoja kwamba watu wanasema mapenzi ni upofu, lakini ni muhimu kuchukua tahadhari pale viashiria vibaya vinapojitokeza wakati wa uchumba. Ni muhimu kuchukua tahadhari pale viashiria vibaya vinapojitokeza wakati wa uchumba. Usilewe mapenzi. Wakati mwingine kuna vitu Mungu anazungumza na wewe katika hatua hiyo ya uchumba. Nakwambia huyu mtu huyu umempenda, lakini huyu mtu ni mwiba wako.
Huyu mtu umempenda, lakini kilaza huyu. Umempenda huyu mtu, huyu mtu atakuumiza huyu. Wakati mwingine vijana mnalewa mapenzi, mnakuwa na upofu, hata zile viashiria Mungu anavyokuonyesha hatutaki kuviangalia, na matokeo yake tunajikuta tunaishia kwenye majuto. Waswahili wanasema heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Ndugu kijana, ukiolewa na mtu asiye sahihi, baada ya ndoa utavuna maumivu tu, utavuna maumivu tu. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio umemtaka huyo kilaza, ndio umemtaka huyo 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 uliyemtaka huyo, umekufa hapo, umekufa hapo, hata uliposhauriwa hukutaka kusikia. Umesema ndio huyu huyu, ndio huyu huyu, ndio huyu. Sasa maumivu ndio hayo. Makosa yakifanyika katika uchumba lazima yataathiri ndoa. Kwa hiyo ni muhimu kufanya maamuzi makini katika uchumba. Mfahamu vizuri unayemchumbia, kwani Waswahili wanasema si vyote ving'aavyo ni dhahabu. Umemwona mtu Facebook, umemwona mtu kwenye WhatsApp, umemwona mtu kwenye mitandao Instagram, kasura kanang'aa, sharubu nini, yani unavutwa tu, unavutwa na humjui anatoka wapi. Ndio maana watu wengine wameolewa na vikinyamkera bila kujua. Kwa sababu watu sio makini, watu wamekuwa malimbukeni, hawataki kujipa muda wa kujifunza na kumfahamu mtu. Si vyote ving'aavyo ni dhahabu. Nimalizie utangulizi huu kwa kusema kwamba vijana mfahamu kwamba uchumba si ndoa, bali uchumba ni hatua ya msingi na daraja la kuingia katika ndoa. Sasa usiwekeze kwa mchumba. Yaani unakuta mtu mwingine ni wachumba, anasomesha, ananunulia mtu gari, ananunulia mtu nyumba, kanunua vifaa, kalundika huko, huyu ni mchumba wangu nimempenda. Uchumba sio ndoa, na wako vijana wameumizwa kwa sababu ya uzembe huu. Mtu kawekeza kwa mchumba. Mchumba sio mke, mchumba sio mume, uchumba sio ndoa. Uchumba unaweza ukavunjika saa yoyote kwa sababu sio ndoa hiyo. Kwa hiyo vijana mwe makini, usiwekeze kwa mchumba kwa sababu huyo sio mke, sio mume. Subiri muoane, alafu wekeza, mwekeze kwa pamoja. Haya mambo ya kuwekeza wekeza kwa wachumba haya kwa sababu tu ya ujinga ujinga huu imewafanya vijana wengi, unakuta mtu sasa uhusiano umevunjika, uchumba umevunjika, sasa anaulizia jamani, sumu ya panya inapatikana wapi? Nileteni mtandio kamba, mtu anataka kujitoa uhai. Wewe nani amekuambia kwamba huyo ndiye huyo tu? Watu wapo, ila wewe tu mwenyewe ndio tatizo. Kwa hiyo haishauriwi wachumba kuwekeza pamoja wakati wa uchumba, kwa sababu uchumba sio ndoa. Vijana mnahitaji umakini sana katika maamuzi yenu, msikurupuke. Sehemu ijayo ya somo letu tutazungumza mambo sasa ya kuzingatia wakati wa uchumba. Karibuni endelee kujifunza kuhusu mambo haya muhimu kuhusu maisha na mahusiano, na hasa uchumba. Ukijua uchumba ni daraja, ni hatua muhimu kabla ya kuingia kwenye ndoa. Karibuni sana.